Mbinguni,
Jina lako litukuzwe,
ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Mungu Baba, tunakushukuru kwa nafasi hii ya kipekee umetujalia sisi watoto wako. Tumekuja hapa kusikia neno lako. Tunaomba mwongozo wa Roho wako Mtakatifu. Roho wako Mtakatifu ndio mtoa wa vipaji, ndio mwanga wa mioyo yetu, ndio mfariji wetu mwema, ili atuangaze, atujalie nguvu, atujalie uelewano, ili yote tutakayofundisha yazae matunda na yatusaidie kuishi maisha yetu ya Ukristo vema. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Tunamkaribisha Roho Mtakatifu kwa wimbo wa Roho Mtakatifu, ili Roho Mtakatifu awe mwalimu wetu na kutusaidia katika yote. Uje Roho Mtakatifu, tuangaze toka mbingu mbingu, roho zetu kwa mwanga. Uje, uje Baba awa maskini, uje, uje mtoa awa vipaji.
Msifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Naomba tuketi. Kwanza nataka nianze kuongelea kuhusu mama wetu mpendwa Bikira Maria na kuongea kuhusu Rozari Takatifu ambaye ni silaha yetu, silaha kila muumini Katoliki. Tumsifu Yesu Kristo. Bila shaka kila mtu ana rozari hapa, kwa sababu nitashangaa sana kuona Mkristo ambaye hana rozari takatifu. Itakuwa askari bila silaha. Tumsifu Yesu Kristo. Maana yake anaweza akashambuliwa, anaweza akaumizwa na kujeruhiwa kwa sababu hana kitu cha kujitetea. Nataka tuongee kuhusu mama wetu mpendwa. Mwambie mwenzako, hebu mama wetu mpendwa Bikira Maria, mama wa wote. Naomba tusimame. Ni nani mama wa kanisa? Bikira Maria. Ni nani mama wa kanisa? Bikira Maria. Alimkanyaga shetani, akanyang'anya uwezo. Bikira Maria alimkanyaga shetani, akanyang'anya uwezo. Bikira Maria. Ni nani mama wa wote? Bikira Maria. Ni nani mama wa wote? Bikira Maria. Oh, alimkanyaga shetani, akanyang'anya uwezo. Bikira Maria alimkanyaga shetani, akanyang'anya uwezo. Bikira Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave. Msifu Mungu kwa kumpigia Mungu makofi. Ave, Ave Maria. Ave, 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 Ave Maria. Mama wa Yesu, mama wa wote. Ave, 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 Ave Maria. Ave, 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 Ave Maria. Ave, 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 Ave Maria. Ave, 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 Ave Maria. Ave, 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 Ave Maria. Mama wa Yesu, mama wa wote. Ave, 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 Ave Maria. Ave, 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 Ave Maria. Oh, Ave, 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 mama wa familia, mama wa wakosefu, mama wa wote. Ave, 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 Ave Maria. Ave, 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 Ave Maria. Ave, Ave Maria. Ave, Ave. Sawa, tuketi sasa. Naomba tuketi. Wapendwa, tunataka kuongelea kuhusu rozari, umuhimu wa kusali rozari, Faida ya rozari, lakini kabla hatujaongea kuhusu rozari, inahusu nini? Inahusu mama wetu mpendwa Bikira Maria ambaye ni mama wa Yesu. Mama wa nani? Alikuwa bikira msichana yenye maadili mema ambaye Mwenyezi Mungu alituma ujumbe kwake kupitia Angel Gabriel, malaika Gabrieli. Alienda kwa bikira huyu akamwambia, heri umejaa neema, Bwana yunawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote. Umebarikiwa kuliko wanawake wote. Maana yake Mwenyezi Mungu amemwandaa akamjalia neema kuliko wote. Tumeambiwa kwamba muda huu wa matangazo haya alikuwa ameposwa na mwanamume anaitwa nani? Yusufu. Lakini hawajakaribiana. Tumsifu Yesu Kristo. Hawajafanya nini? Sijui siku hizi kitu kama hicho inawezekana. Naomba tuwe wazi kwamba mwanamume amekuona, amekwambia nakupenda, ukakubali, ameshatoa mahari na unaishi pamoja, kwa sababu walikuwa wanaishi, hatujaambia kwamba hawaishi pamoja, walikuwa wanaishi pamoja kwa sababu alikuwa naye. Ndio maana baada ya tangazo hili Yusufu akagundua kwamba ana mimba na hataki kumwaibisha hadharani, akaamua akakusudia kwamba kwa siri amrejeshe kwa baba na mama yake. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu anajua kwamba wanakaa pamoja na hawajakaribiana. Alikuwa msichana mwenye maadili, msichana anayejua anayotaka. Tuna wasichana katika familia zetu. Sasa tutumie sasa Bikira Maria mfano wasichana wa siku hizi. Je, wanajifunza nini? Kwa sababu ninyi ni akina mama mko hapa, mnajua changamoto tunayopitia. Wengi hapa wao ndio wanashawishi watoto wao. Nimeshasikia, sio kwamba nimeambiwa. Unaona binti moja unamwambia sasa, mbona umeolewa? Anasema hapana, lakini una mtoto. Ulipataje mtoto? Akaanza imetokea ni bahati mbaya. Bahati mbaya. Bahati mbaya kivipi? Lakini ukiangalia, chunguza kwa undani, unakuta kwamba mama yake amemwambia kwamba umri umeenda, tafuta mtoto. Maana yake unapotesha mtoto wako. Na siku hizi sidhani mtu anaweza akajivunia kwamba mtoto wangu ni bikira, hata ingawa hajaposwa na mwanamume, ingawa hata hayuko kwenye mahusiano, hata ingawa hata hajalipiwa mahari. Tumeshasahau utaratibu wa kanisa. Na utaratibu wa kanisa kwa wale ambao hawajui, inawezekana sasa ulikuwa naongoza watoto wako kimakosa bila kujua. Utaratibu wa kanisa ni binti au mvulana wakitafutana, ukaona mtu ambaye unampenda. Je, unanipenda na kupenda? Kitu cha kwanza ni unaenda kwa wazazi ukamtambulisha, leta baba, mama, nimeona huyu ananipenda lakini anataka kunioa. Tumsifu Yesu Kristo. Baada ya hayo yote mkauliza maswali, si ndio? Ukishamuuliza maswali unajua mama yake, unajua baba yake, anafanya kazi gani, anaishi wapi, anatoka wapi, haya yote. Baada ya haya yote unamshauri mwende sasa mkaona baba wa kiroho ili washauri kuhusu masuala la ndoa takatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Na wanapoenda kumwambia paroko kwanza apate baraka yake ili waanzishe uchumba. Kanisa linaruhusu uchumba, lakini uchumba bila tendo la ndoa. Na muda huo uchumba ni muda wa kujifunzana, kuelewana, kujua mwenzako ni nani. Sasa utaratibu wa kwenda kulipa mahari sasa unaingia, kwa sababu kanisa ni lazima, kanisa inatambua kwamba mahari lazima ilipwe. Ndio maana katika ile form tutauliza kwamba je, unapokuja kwa ajili ya kujaza fomu ya ndoa kuna sehemu mahali imelipwa? Sema ndio au hapana. Kwa sababu ikiwa mahali hajalipa, umechukua mtoto wa mtu mwingine, umeiba ndilo mtoto, maana yake umeweka kwako. Then baada ya maswali haya sasa ya kujifunzana, sio lazima waishi pamoja. Mama kanisa, kwa sababu ya vishawishi ya kidunia na jinsi inavyoendelea, unatakiwa binti akae kwao, huyu akae kwao, wakawa wanaonana mara kwa mara, Kuongea, kuangalia, hata itabidi ikiwa wana nguvu wa kiroho kwamba wanaweza kukaa bila kuanza kuchafuana kabla ya ndoa, kwa sababu ndoa ni takatifu na hutakiwi kuingia ndoa katika hali ya machafuko. Mimi naiwekaga wazi ndoa na ndoa takatifu, kwa sababu ikiwa ndoa takatifu inajulikana kama dada anatoka kwa anakuja, kijana anatoka kwa hawajakaribiana, kwa ajili ya kuthibitisha wako fit, wana afya njema, wanaenda kwa daktari. Daktari anaangalia, anakagua wote, anasema ha, wanaweza kuingia, kwa sababu mama kanisa pia linahimiza wawili ambao wanaingia katika hali ya ndoa ni lazima wao wale ambao wamekamilika. Mama huyu ambaye ana uwezo wa kuzaa, mtu ambaye yuko sawa na hawana maradhi ambayo inaweza ikaathiri watoto. Kanisa linafanya uchunguzi mambo kama ndivyo inavyotakiwa, lakini mara nyingi sasa tunalazimika kufanya vinginevyo kwa sababu ya hali unavyokuta. Binti kaja tayari ana mimba. Sasa mtu ambaye ana mimba unampeleka aende kufanya uchunguzi wakati wameshaanza mambo yao. Ni kama mtu anataka kuenda shuleni, tunajua kwamba unaanza na chekechea, darasa la kwanza, darasa la pili, si ndio? Sasa mbona siku hizi watu hawaendi chekechea, wanaenda na darasa la tatu tayari. Mtoto ana mimba lakini hajui mzazi wa mwenzio, hajui anakotoka, hata hana uhakika na kazi, hana kazi kwa sababu ya tamaa. Mbona mama wetu mpendwa, tumeona upande huu kitu kama hicho hakiwepo. Alikuwa mtiifu, alikuwa amejitunza mpaka Mungu anamnemesha, anapata ile habari njema. Na yeye alipopata habari alishangaa, kwa sababu anajua hali yake. Sasa walikuwa mnyenyekevu, alikuwa yule aliyeandaliwa na Mwenyezi Mungu. Alipopata habari kwamba sasa alishangaa, alisema itakuwaje kwa sababu mimi sijui mume. Hii ni swali ambalo ukisikia binti ambaye amekuwa hata mpaka ameposwa na mwanamume anasema sijui mume kivipi? Aje kuharibu watoto wanawadanganya. Nimekuta na mwanakwaya, samahani, lakini ni kweli. Nimekuta na mwanakwaya mmoja, mwalimu anataka kuoa. Sasa akaanza na mwanakwaya wenzao, akaanza na sauti ya kwanza, ameshaonja wote kuangalia anaoa na nani. Akimaliza sauti ya kwanza akaanza na sauti ya pili. Malalamiko yakiingia kwangu, sasa mbona unafanya kitu cha baba? Tulikuwa najaribu sasa tukaangalia ninaweza kuoa nani. Hii ni kitu ambacho ni kweli, sio hadithi. Niliongea naye sasa, mbona? Kwa sababu sitana wa siku hizi ikiwa mtu anataka kuoa akwambia kwamba mkae naye huwe sasa nani anakataa? Wengi sasa hawakatai hata bila kusema hapana, ni lazima niingie ndoa takatifu. Lakini wengine wanaingia ndoa. Sasa utakatifu wake sasa tukaanza kuangalia inakuaje una mimba? Maana yake umepata mimba katika hali ya machafuko, sio hali ya ndoa takatifu. Kwa sababu tendo kabla ya ndoa ni tendo mbaya, ni sio tendo takatifu. Lakini baada ya ndoa sasa ni tendo takatifu kwa sababu njia yake imetakatizwa, mmepewa kibali. Wengi tu kwa sababu mama aliangalia kwamba alifanya makosa haya, amekosa ujasiri kukemea kwa mtoto wake. Hii ndio shida tunaona siku hizi. Sio kwamba hatutambui kwamba wengine wanadanganywa, ninajua. Lakini pale ambapo unadanganywa, mtu anakwambia sasa nitakoa, fanya sasa hata mpaka wanandoa wanadanganya watoto hawa. Mtu anavua pete, anakwambia kwamba sijaoa, nini nini nini, kwa yuko kikazi. Nimekutana pia na baba mmoja alifunga ndoa. Ndoa ikiwa ndoa batili. Hakika Singida kikazi. Anatafuta kisichana moja anaoa. Kesho akapata kazi Bukoba, anatafuta mwingine anaoa. Kesho akipata kazi Zanzibar, anatafuta mwingine akaoa. Akawa anazunguka kama kibeberu. Unajua kibeberu? Ndio hali tunaona siku hizi. Hata mpaka akaanza hali ya udanganyifu. Mwishoni tukakagua kuta kwamba ana ndoa 4 ya Kikatoliki, ndoa 4. Hii ndio hali tunaziona siku hizi kwa sababu ya nini? Tamaa. Lakini mimi najua kwamba wanasema ibada njema inaanza nyumbani. Mara nyingi haya yote yanatokana na maadili tunapata katika familia. Ikiwa mtoto mvulana na msichana inatokea kwenye familia ya maadili, familia inayosali, Familia inayotambua nguvu ya sala. Kwa mfano nitakaposema sasa ile nitataka tu kabla sijaongelea kuhusu sasa Mama Maria, tuangalie sasa nguvu katika sala, kwa sababu mama huyu alikuwa mama ambaye alikuwa mwenye kumcha Mungu, mtoto ambaye alikuwa na sala. Heri, heri wewe umejaa neema, Bwana yu nawe. Maana yake Bwana yu nawe, amepata neema kutoka kwa Mungu kwa sababu ya njia yake ya sala, kwa sababu njia yake ya maadili, kwa sababu njia yake ya utiifu kwa mama na baba. Tumsifu Yesu Kristo. Nafurahi sana kusema haya yote kwa sababu ndio sifa tuliziona kwa mama wetu mpendwa, ambazo siku hizi zinakosekana kwa watoto wetu. Nimeona, sio kwamba nimesikia, mtoto wa miaka 13 akiwa na mimba akaja ofisini kwangu, nikachukia. Shida ni nini? Kwa sababu ya marafiki zake. Alimsindikiza marafiki zake. Baada ya kumsindikiza akagundua ndivyo inavyokuwa, akapata mimba. Tumsifu Yesu Kristo. Siku hizi nani ni marafiki za watoto wako? Akina mama mara nyingi sasa mmefeli upande huu kwa kutochunguza, kwa kutohoji, kwa kutofundisha. Kutochunguza, kutohoji ni hoji na kutouliza na kufundisha ni kazi ya mama. Unapokuwa na msichana nyumbani, usimwache tu, kwa sababu kuna muda wakati mtoto anafika, wewe kama mama umketishe ukamfundisha, mwanangu, tazama, tazama, 1 2 3. Usipomfundisha wengine watamfundisha, na wakimfundisha wanamfundisha vibaya, na matokeo yake ikawa aibu kwako, kwa wale ambao wanaona ni aibu. Kwa sababu mimi ni kama mama kanisa, ni aibu sana kwamba wewe ni mama upo nyumbani, mtoto akazaa akakuletea mjukuu nyumbani wakati hajaolewa. Alipataje mtoto? Mtoto haokote barabarani. Maana yake ameenda kinyume na maadili ya kiimani na maadili ya kikanisa, na ndoa ni takatifu. So mama wetu mpendwa alijiheshimu, akatunza mpaka Mungu akaona kwamba huyu anastahili. Ndio maana tuna sherehe kwa mama Bikira Maria, mkingiwa dhambi ya asili. Alikingiwa dhambi ya asili, maana yake alizaliwa katika hali ya utakatifu, hakuna dhambi hata mpaka mwisho wa maisha yake. Umeona jinsi alivyopalizwa mbinguni, kwa sababu alishiriki mipango ya Mwenyezi Mungu, na pale ambapo alipata yale habari kwamba utakuwa mama wake Mwenyezi Mungu, alishangaa tu ushangao wa kawaida, lakini akakubali. Tumsifu Yesu Kristo. Alisema iwe kwangu kama ilivyo nena, akakubali kuwa mama wa Mwokozi na akatekeleza wajibu wake kama mama kwa kumtunza mchumba wake Yusufu, kama baba alivyokuwa anafundisha leo. Hatusikii kwamba kulikuwa na vurugu, kulikuwa na ubishano yeye kati yeye na Yusufu, hujatoa hela ya matumizi, hujafanya hivi sawa. Alikuwa mama ambaye alikuwa anajua kazi yake kama mama, kwa sababu mama ana kazi sio kwa watoto tu, hata kwa mume wake. Mara nyingi pia mnajisahau sana, mara nyingi kwamba baba anahitaji kutunzwa pia, anahitaji pia kulelewa pia. Unapoingia sasa katika familia, baba unamlea kwa sababu unampikia, unamhudumia, watoto unawalea, unawapikia, unamhudumia. Huduma ya watoto na baba ni tofauti gani? Kwa sababu huyu unawapikia huyu, unampikia huyu, huyu unamfulia nguo huyu, unamfulia nguo huyu, huyu, lakini uko chini yake kama bosi wa familia. Lakini mambo yote ya kushika maadili ya kifamilia natokana na mama. Na familia ikiwa na maadili ya kisala, tazama maisha ya mama. Mama ndiye anayekumbusha baba tusali. Mama ndiye anayewaamsha watoto tusali. Mama ndiye anayeangalia watoto hawa wameteleza. Mama ndiye anaona kwamba mambo yameharibika, akaanza kupaza sauti. Sio ya sauti ya lalamikaji sana, sauti ya kupiga kelele, hapana. Ni sauti ya upendo, sauti ya unyenyekevu, sauti ya marekebisho. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa kina mama, naomba sasa tuamke, tujifunze. Hata ingekuwa umri umesogea, maybe unaona mtoto wako, usiwe ukatoa ushauri ambaye yana lengo la kuharibu imani. Sasa mbona tuna imani na Mungu, sasa tumwamini Mungu? Hatuamini kwamba tunapoomba Mwenyezi Mungu atatusaidia. Mbona Injili ya Mathayo sura ya 7 aya ya 1 na kuendelea inasema, ombeni, aya ya 7, ombeni nanyi mta, tafuteni nanyi mta, na bisheni mlango nanyi mta.
Sasa kwa sababu hatuna imani, kwa sababu haya yote yanasindikizwa na imani. Pale ambapo unaomba, hata wewe kama mama unamwombea watoto wako, unawasimamia kiimani. Mungu, sitaki watoto wangu hapa wabaki hapa, sitaki watoto wangu wazae nyumbani. Muda unapoona imefika, unaanza kusali, unamlilia mama Bikira Maria ambaye ni mama aliyejaa na neema, ambaye ni mama ambaye anajua mahitaji yetu. Baba, mama ambaye anajua sasa, kama mama anajua, anafahamu hali yote ya mtoto. Hata mtoto akiwa tumboni, tazama mama, akiwa mtoto anakaa tumboni, akiwa na shida, mama anaenda kulalamikia daktari kwamba mtoto wangu ninaona hayuko sawa. Hata ingekuwa mtoto ameshazaliwa, unaona mtoto ambaye haongei anawasiliana na mama kwa alama mbalimbali. Baba mmoja, mama alimwachia mtoto akaenda kuhemea, mtoto akiwa analia, akiwa analia, akiwa analia. Baba akaja akabeba mtoto, akambembeza mtoto akalia, akamfanya kupuliza mtoto akalia, akachukua miliki maziwa kumpa mtoto akalia. Baba akambeba mgongoni mtoto akalia, akafanya kila kitu mtoto akalia. Sema baba akawa anatoa jasho. Alifanya nini? Mtoto bado analia. Akaanza kumpigia mke wake, sweetheart, njoo njoo, kwa kweli nimechoka, sijui mtoto huyu ana shida gani. Mama alipoangalia mtoto akamshika, akamfungua, kumbe mtoto ameshajikojolea. Tumsifu Yesu Kristo. Nani kama mama? Nani kama mama? Sasa haihitaji kwenda shule kujua kwamba mtoto ameshakojoa na hali ya kubwa na hali ndogo. So yeye hajisikii vizuri tena, akaanza kulia, akaanza kulia. Mama anajua shida yake, lakini baba anajuaje? Anafikiri kwamba ana njaa, analeta maji anakataa, analeta maziwa anakataa, anafanya yote, mtoto amegoma, lakini mama anajua. So mama ni peke yake ambaye anajua hata mtoto wako, kama tunavyoongelea Bikira Maria sasa, kama msichana aliyeitwa na Mwenyezi Mungu, aliyenemeshwa na Mwenyezi Mungu. Ukiona msichana wako ikiwa ameanza namna hiyo, ikiwa wewe mama mwenye macho, kwa nini usijue? Unapojua kwamba mtoto huyu kweli tabia yake imebadilika, unamuuliza mtoto, ukawa unaongea naye akawa na kujibu kama msichana mwenzake. Je, akili yake haijapata kujua kwamba yale kitu ulikuwa anaonja ameanza kuonja? Sasa maana yake nini sasa? Wasichana, msichana mwenzio, si ndio? Anaogopa nini tena? Akili yake haiwezi kuambia. Pale ambapo anarudi baada ya kurudi kwa kutetemeka, kwa mama samahani, nimechelewa, anarudi kwa ujasiri. Anakula bikiji akiwa na kuangalia kwa dharau. Hujapata kujua kwamba mambo yamebadilika, au umeshajua ukaacha. Msije mkafikiri kwamba hawa yote haikuhusu wewe, inakuhusu wewe, kwa sababu mwishoni utaulizwa jinsi ulivyolea watoto wako. Kuna nyimbo tulisema, kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, kila mtu atatoa habari zake. Kila habari zako, mzigo wako, jinsi ulivyoona, jinsi ulivyoacha watoto wakaharibika, utaulizwa. Hukumu inatofautiana, aliyezaa na asiyezaa. Hakuna atakaye nihukumu sasa kwa sababu ya mtoto. Mimi sina mtoto, lakini nitahukumiwa jinsi nilivyohubiri habari, jinsi nilivyoongoza parokia, si ndio? Katika utume wangu, si ndio? Sitahukumiwa kuhusu msichana wangu aliyezaa kwa sababu sina msichana. Sitahukumiwa kwa sababu ya mtoto ambaye sikuwasomesha, sina watoto. Na wewe hutahukumiwa kwa sababu hujaongoza parokia, wewe sio paroko. So hukumu unatofautiana. Tumsifu Yesu Kristo. So ukiwa na wasichana watoto wa kuwalea, utahukumiwa kulingana na jinsi ulivyowalea. And Waswahili nasema mtoto aliavyo ndivyo akuavyo, si ndio? Aha. Hata nikiwa nimekosa Kiswahili mtakuwa mmenielewa, si ndio? Mtoto jinsi aliavyo ndivyo akuavyo. Sasa ukimlia mtoto vizuri anakuwa vizuri. Ukimlia mtoto kwa maadili anakuwa na yale maadili aliyoingizwa na mama yake na baba yake. Siku hizi muona kinachoendelea, kama tunavyoongea maadili ya kiimani, kwa sababu nitaingilia na mambo ambayo nataka tu, lakini haya yote yanasaidia, kwa sababu tuko hapa wiki nzima, tutakuwa tukikumbuka, tutakuwa na kukumbushana, kwa sababu mara nyingi tumejisahau sana. Tunaposema sasa kulea watoto, hata imani yao siku ya Jumapili, sio wewe mama unahakikisha kwamba baba umemwandalia nguo zake, Umeandaa mambo yote kwa ajili ya misa ili asije akapata visingizio, kwa sababu amerudi kwenye pombe kwa kuchelewa. Asubuhi anasingizia kwamba sina nguo ya kwenda, lakini anaposema sina nguo, sema nimeshaandaa nguo zako, akashindwa. Sina sadaka, sema kumbe nimeshaweka bahasha ya sadaka yako. Kila visingizio unaishinda. Ana mwishoni akasema mama huyu. Ndivyo ilivyokuwa watoto kuamsha, kuhakikisha kwamba unaenda kanisani, haoni kanisani. Kuna wengine mama akienda kanisani akawa anaangalia watoto walikuwepo hawakuwepo, akirudi nyumbani afadhali usingezaliwa, ingekuwa hawaja kanisani, hawajaja. Lakini wengine tu unakuja tu, hata unajijali tu, hata watoto hawa unasema wameshakuwa watapambana na hali yao. Hapana, ni lazima uhakikishe kwamba wanatembea katika maadili. Tumsifu Yesu Kristo. Na hii ndio kazi mama wetu mpendwa alivyofanya, akiwa mfano wa msichana bora, mfano wa mama, mama mwema, mama mwenye upendo kamili, mama mwenye maadili mema. Yesu alipotoka kwenda hekaluni kuwa anafundisha siku tatu hawajamuona. Mama hakumwacha, hakusema sasa aende kama anavyotaka. Mama alianza kuhangaika kumtafuta. Tumsifu Yesu Kristo. Hamfanye kitu kama hicho. Wana nguo aina mbili. Wanaporudi nyumbani wanavaa sasa long skirt. Ukiona mtoto wako unafikiri kwamba ni mtoto wangu, lakini wakienda huku wanavaa nguo za kuonyesha mwili wao, nguo za kiajabu ajabu, lakini haujui kwa sababu hujachunguza, hujui kinachoendelea huku. Hawafanani na mfano wa mama wetu mpendwa ambaye alikuwa bikira daima, ambaye alikuwa mnyenyekevu, ambaye alikuwa anasikia neno la Mungu, ambaye alikuwa anataka Mungu ili asikie Mungu ana nini katika maisha yake. Nataka msijisahau tena akina mama, kwa sababu watoto wenu mkiwalea vizuri itakuwa inatusaidia kutetea imani ya Katoliki. Ili unapoona mtoto Mkatoliki, sasa tunahitaji mabango katika kanisani kutangaza mavazi yasiyofaa na mavazi yanayofaa. Maana yake tunaanza kutumia nguvu, kwa sababu watoto kutoka utotoni, kutoka familia, kwa sababu familia ni kanisa ndogo. Wakishajifunza hayo hatuhitaji hata kutangaza. Hata kwenye familia mkiwa na sala, mkiwa na sali, baada ya sala ndio mnatoa ushauri kwa watoto, msifanye hivi, mama anatoa agizo, baba anatoa agizo. Wakae kitako ile udogo wakaanza kujifunza, haipendezi kwenda kanisani na simu, haipendezi wakati wa sala tufanye hivi, tufanye. Wameshakuwa so wakija kanisani hakuna kutumia nguvu kuanza kufundisha tena, zima simu, fungua moyo wako. Haya yote ni wale ambao hawana maadili tangu mwanzoni. Mavazi yasiyotakiwa, hata akiwa anaenda kanisani ameshajua kutoka familia kwamba mtu ambaye anaenda kanisani ni lazima avae kiheshima, kwa sababu anaenda kukutana na Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Hahitaji kutumia nguvu. Lakini ajabu yake ni sasa tumeambiwa kwamba mbuzi akiwa anakula mtoto wake akawa anaangalia. Ndio namna ya kujifunza namna ya kula, kitu ambacho kinafaa kula na kitu kisichofaa kula. Kuna wale ambao wakina mama hawajali watoto wanafanya nini. Wanaweza kufanya nguo za ajabu mbele ya watoto. Wanaweza hata mahusiano yao, maongezi yao hawajali, wanafikiri kwamba watoto hawa hawana akili. Wewe ni mama, inawezekana akili yako au jinsi ulivyokuta bahati mbaya una mahusiano nyingine nje ya ndoa yako, lakini binti wako ameshajua, umeshamharibu tayari. Unamwambia sasa, mwambie baba, hata yeye unamtumia sasa kuwa anadanganya mume wako, so amejua machafuko yako. Sasa unafikiri kwamba kesho hatafanya kitu kama hicho? Umemharibu kabisa. Hata mara nyingi unamtuma, anajua siri yako yote ya chafu. Wengi wanafanya kitu kama hicho, kweli au sio kweli? Umemharibu mama wetu mpendwa aliyokuwa wa kipekee. Tunaposifia familia takatifu, tunaweka sifa ya kipekee kwa mama huyo ambaye alikuwa tu msingi wa furaha ya familia takatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu hakuna malalamiko upande wa Yesu. Hata Yesu akiwa anataka kama mtoto ana mwanangu, mbona anaongea na lugha ya mama, lugha ya upendo na unyenyekevu, Yesu anaelewa. Yusufu mume wake hatujasikia kwamba kuna malalamiko zaidi, hapana. Naomba kusali kuna nguvu, na nataka nielekeze kabla sijaongea sasa kuhusu faida ya rozari. Kusali pamoja kama familia, hakuna jambo njema kama familia inayosali pamoja, kwani itaishi katika Kristo na kupata umoja na amani wakati wote. Kuna umoja, kuna amani.
Na tusisahau Injili ya Mathayo sura ya 18 hadi 20. Yesu mwenyewe alisema, panapokusanyika wawili na watatu kwa jina langu, mimi nipo hapo kati yao. Tumsifu Yesu Kristo. Na Mama Mtakatifu Teresa wa Kalkuta akasema, kwa sababu ni mama ambaye alikuwa anajali familia sana, alikuwa anatoa mafundisho sana kuhusu familia. Alisema familia inayosali pamoja ina nguvu. Siku hizi chunguze, chuki inatawala ndani ya familia, mafarakano ndani ya familia, na sisi ni Wakristo, hakuna upendo. Wengi wanaishi tu kwa kubeba mzigo wa zamani, so hakuna umoja. Mama na baba, upendo umeshaisha. Wanatusu wanaishi tu kwa ajili ya watoto. Mama amebeba majeruhi ya baba tangu miaka ya nyuma, anamkumbusha alichomkosea. Kama baba mmoja walikuwa wanatembea, imejulikana mtu ambaye anatembea kwa shida kwa sababu ana mzigo tatu mzito sana. Ya kwanza amebeba kichwani. Nikauliza, mzee, hii umebeba kichwani ni nini? Sema, mwanangu, hawa ni wale wote ambao wamenikosea leo. Amewabeba. Hii ambayo imening'inia nyuma ni nini? Mwanangu, hawa wale wote tangu nilipokuwa kuwa mvulana mpaka wale wote walionikosea nimewabeba hapa. Hii mbele nini? Ni wale ambao ninajua kesho watanikosea. Tumsifu Yesu Kristo. So ana mzigo tatu mzito kwa kumlemea wale ambao watamkosea kesho, wale ambao wamekosea leo na wale ambao wamekosea nyuma. Tumsifu Yesu Kristo. Kitu kama hicho kiko kwenye familia nyingi mpaka leo. Na kina mama ninyi ni wataalamu sana kulipiza risasi. Ande kwa ajili ya hii mmeharibu familia yenu. Unalipa, na mara nyingi hata hamjui cha kulipiza risasi. Kuna kitu ambacho ukilipiza risasi nacho unaleta vurugu katika familia yako. Maana yake mnashindwa sasa kusali pamoja. Mnashindwa sasa kuleta watoto kwa sababu kuna ugomvi kati yenu. Unakuta katika ndoa yenu hamna raha, hamna furaha, hadi kila mtu ameshasahau ahadi ya ndoa. Ndio maana nikiwa nafungisha ndoa, ninataka siku hizi sasa kila mtu arudie ahadi mara tano mara tano. Ninaketi tu sasa, pambaneni na hali yenu sasa. Imeingia, mimi nakupokea wewe uwe mke wangu, naahidi kuwa mwaminifu kwako. Sema baba, rudia, naahidi kuwa sasa mnongonengezea, sasa naahidi kuwa mwaminifu kwako. So imba, naahidi kuwa mwaminifu kwako, na nitacheza cheza ili iingie kwamba katika ndoa kuna uaminifu. Tumsifu Yesu Kristo. Naahidi kuwa mwaminifu kwako, na uaminifu kwako ni kwa raha na kwa shida, ni kwa magonjwa na afya, nikupende siku zote. Lakini ile siku zote sasa tunatamka sio siku zote. Wengine tu wanapendana wakati kuna pesa, wengine wanapenda wakati baba amefanikiwa kwenye biashara yake au amepandishwa cheo. Ndio unaona baba mmoja, siku moja mke wake akasikia kwamba kapandishwa cheo kwenye ofisi yake, akaona simu message ikaingia, mume wangu mpendwa sana, unaendeleaje? Baba akapiga simu, samahani, huyu ni nani? Alisema, mimi ni mama Petra. Alisema, so hii salamu hii ni ya namna gani? Kwa sababu mama kashabadilika, akaanza kumsifia kwa sababu ameona amepandishwa cheo. Upendo, unahisi kwamba upendo wa mapambo, ndio unavyoona katika familia nyingi hakuna upendo wa kudumu. Mbona mnaweza mkiamua? Tatizo ni kutosamehe, ambaye hata sasa akina mama, kwa sababu asilimia kubwa hapa na akina mama ni wataalamu tu kwa kuhesabu makosa, wataalamu wengi tu kwa kutunza makosa, kutunza maumivu. Kwa sababu mama ndiye anaweza kuambia kwamba wakati nilikuwa unakuwa unanichumbia, najua ulifanya kitu kama hicho. Kweli lini? Baba kashasahau. Lakini hili ilitokea miaka 37 iliyopita, mama bado anakumbuka leo. Mbona hii mnajiharibia badala ya kusamehe na kusahau? Mbona Mungu wetu ni Mungu wa huruma, Mungu wa msamaha. Na nataka sisi tujifunze kama alivyo. Alituambia katika Injili ya Mathayo sura ya 11 hadi 28 mpaka 30, alisema jifunzeni kwangu kwa sababu mimi ni mnyenyekevu na mpole kwa moyo. Lakini sijui tunajifunza kwa nani?
Kwa maana yeye yu mwema, anakuwa tayari kusamehe. Kutokuwa na uvumilivu. Hakuna mtu mwenye kuvumiliana. Ani pia nikiwa nafungisha ndoa na ninawaeleza kwamba ili wajua siwafungishe ndoa ya watakatifu. Ndoa ni kati ya binadamu wawili wasiyekamilika. Siku moja yule mume wako mpendwa, yule sweetheart yako atakukosea, na siku moja utamkosea, kwa sababu wewe ni binadamu, yeye ni binadamu. Inawezekana amerudi na hasira, kitu jibu tu na swali tu, anaanza kufokia, anaanza kukutukana, anaanza kukuita mbwa, ala, unatulia, nimekukosea wapi? Hujui kwamba ilikuwa hasira amebeba akarudi nyumbani. Unatulia ili hasira itakapoisha mambo yaendelee. Lakini kwa sababu ya kutukana umechukia, ukamrushia kwake zaidi. Hamna uvumilivu. Ninyi mnajua, ninyi wale ambao wana familia, ndoa nyingi leo imevunjika, ninyi mnajua. Sema tumeshindwa. Wakati mnashindwana, wakati tunajua kwamba haya ni tendo la kimungu, anayewaweka pamoja ni Mwenyezi Mungu, na ndoa hiyo ni na baraka za Mungu. Mbona mnashindwana? Kwa sababu ya kutoelewana, kwa sababu ya kutopendana, kwa sababu ya kutosameheana, kwa sababu ya kutovumiliana. Hakuna ndoa inayoweza kuwa hatari ya kuvunjika ikiwa unasamehe mwenzako pale ambapo anakukosea, ikiwa unavumilia, ikiwa kweli unasamehe, unavumilia na upendo uliotamka mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya watu walioko ulikuwa unajitahidi kuishi. Chunguza. Sisemi neno ni kubembeleza watu ili wafurahi. Napenda nikisema hata ingekuwa ndoa yake imevunjika leo utakumbuka sasa, kwa sababu baba huyu aliponikosea akaniomba msamaha nikakataa, siwezi. Ndio maana unajua kwamba uko hali ilivyo leo. Na wewe unajua ulikataa kumsamehe kwa sababu amekusaliti. Mbona Yesu alisalitiwa? Mbona Yesu alikanwa na haya yote alisahau, alisamehe. Na Daudi katika Zaburi 130 alisema, Bwana, kama wewe ungehesabu maovu yetu, nani angesimama? Jiulize swali haya. Bwana, kama wewe ungehesabu maovu yetu, nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako? Hakuna. Ubaya wake unajua kwamba mtu kakukosea. Angalia ubaya wake, mtu kakukosea, ulikuwa unataka akusamehe kama Yesu alivyotufundisha, yale mtumishi asiye na msamaha, asiye na huruma. Alikuwa na wale ambao walikuwa wanamdai pesa, mtu ambaye bwana wake alikuwa anamdai dinari 100, 100, 100, ya kwake ni 100. Kutosameheana, kutovumiliana, kuona mwenzako ni malaika wakati unajua ni binadamu. Yeye sio malaika. Hakuna mtu ambaye ni malaika katika familia, wote ni wadhambi. Ni lazima utambue kwamba kweli katika hali ya kibinadamu kakukosea. Kitu ambacho ni muhimu sasa, anapoomba msamaha unamsamehe. Hata mbona Yesu alitufundisha katika Injili ya Mathayo sura ya 10 na sura ya 6 aya ya 13. Alisema kama msipowasamehe wale ambao wamewakosea, wala Baba yako aliye mbinguni hata samehe ninyi. Maana yake kuna wale ambao wamejiandikisha kwamba Baba, usinisamehe kwa sababu nimekataa kumsamehe mume wangu. Usinisamehe kwa sababu nimekataa kusamehe majirani zangu. Wewe umejiandikisha kwa sababu alisema hii hadharani, sio kwamba kama usipowasamehe wale ambao wamekukosea, wala Baba yako aliye mbinguni hata kusamehe wewe. Kuna mama moja, mama that's mwenye nguvu, mwenye kumcha Mungu, na mama ambaye anajua anachokitaka kwa ajili ya watoto wake. Mtoto wake aliolewa. Siku moja akarudi na begi yake. Mama, sitaki tena, nimekuta nilikuwa nafua nguo zake, nikaona kitu cha kuonyesha kwamba yeye hauko mwaminifu. Sasa mama, siwezi, nimejitunza maisha yangu wote, mbona sasa amenifanyia kitu kama hicho? Mama asema ehe, umekuja kufanya nini? Sema nimerudi, sitaki tena. Mama asema hapana mwanangu, ni lazima urudi. Ni lazima urudi. Ukienda kukapatana na mume wako, kwanza una bahati kwamba alikuwa anajikinga. Angeenda tu ili apate maradhi, wewe ndio wa kwanza kupata. Sasa umerudi mwanangu, ningefanya kitu kama hicho, msingepata elimu, msingekuwa na nyumba leo, hata usingefikia mahali ulipofikia, kwa sababu baba yako nilimuona katika hali zaidi ya sasa. Wewe ni wakati unafua, hata mimi Nilishuhudia baba yako na mwanamke mwingine nikaona machoni, lakini nikavumilia kwa ajili yenu. Mbona sasa unataka kurudi? Ni lazima urudi. Mtoto akasimama, mama, kweli nilipitia mengi kwa ajili ya baba yako, kwa sababu najua nikitoka nje ya ndoa yangu hamtapata elimu, nikitoka nje ya ndoa yangu hamtapata mahali pa kukaa, nikitoka nje ya ndoa yangu maisha yanaharibika. Nilivumilia haya yote kwa ajili yenu. Siku hii ya leo unataka kuharibu maisha ya watoto wako? Hapana, urudi, patana na mume wako. Mtoto baada ya kulia akarudi kwa mume wake. Tumsifu Yesu Kristo. Mwanamke, mwanawake wa namna hii wapo hapa? Kweli? Hautamwambia chukua simu, nipe simu yake, mwanangu mpumbavu wewe. Ukaanza kumtukana mama na baba yake na hata bibi na babu na hata wahenga. Sasa unataka kuniua mtoto wangu, mtoto wangu haikutosha. Wewe ni nani? Ibilisi kama wewe, shetani. Unaona mtoto nilisomesha, unataka kuchiti naye, unataka mama huyu hataki hata kujua. Alimwambia mwanangu huwezi. Nilifurahi. Hata hakumruhusu mtoto wake, akafunga mlango, rudi ulikotoka, uende ukavumilia. Tumsifu Yesu Kristo. Uvumilivu. Wengi hapa akina mama hamna uvumilivu, lakini mama wetu mpendwa alikuwa mama mwenye uvumilivu tupo. Tumsifu Yesu Kristo. Mama ambaye Luka sura ya pili, wakati sura Injili ya Luka, wakati walimleta Yesu hekaluni, Simeon akamwambia mtoto huyu atakuwa sababu ya kuinuka na watu wengi na kuanguka watu wengi katika Israeli, na wewe mikuki itachoma moyo wako. Hatukusikia kwamba mama alianza kulia hadharani ili watu wajue kwamba akamwambia kitu kibaya. Mama akafanya nini? Akawaza kila kitu moyoni mwake. Tumsifu Yesu Kristo. Mama aliyepitia mambo mengi hakuanza kulalamikia Mungu. Unajua safari kutoka Nazareti fika Bethlehem kuzaa Yesu, muda yule mfalme Augustus alitaka wafanye mahesabu wakati alikuwa mimba na Yesu. Kwa mfano, mnajua mwaka jana wakati wa hija nilitakiwa kutoa huduma muda wa maabudu, lakini sikuwepo kwa sababu nilipata hija ya taifa la Israeli. Nilikuwa muda ule Israeli. So nimeweza kutembea sehemu zote muhimu, yale nyayo za Bwana wetu Yesu Kristo, kuanzia Misri, fika Jordan, vuka bahari ya Sham, fika mahali alipofia Musa, vuka bahari ya Jordan, fika mahali Yesu alibatizwa, fika mahali Yesu alizaliwa, fika mahali mama wetu mpendwa alizaliwa. Tumsifu Yesu Kristo. Tukapitia njia ya msalaba Via Dolorosa, fika Calvary. Mimi mwenyewe nikaingia kaburi la Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Baadaye tukaenda Kanani, katika mahali mama wetu mpendwa aliomba Yesu kwenye ile harusi, akabadilisha, nikaongoza misa pale pale. Baadaye tukaenda Nazareti, tukaingia kanisa la kupasha habari, mahali mama wetu mpendwa alipata yale ujumbe huu tunasema leo kutoka. Baadaye tukaingia kwenye nyumba ya Yusufu, baadaye tukaenda kwenye Galilaya, nikatembea juu ya bahari ya Galilaya. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini tumetembea sasa na feri. Yesu alitembea kwa miguu. Tuliingia kwenye feri tukatembea. Tukaingia kwenye mlima wa Heri, mahali Yesu. Haya yote mnaposikia tunasikia haya yote ni ya ukweli. Sasa Father Ben alikuwa na tuongoza alisema mkishaenda rudi, hata mahubiri yenu mafikiri yenu yatabadilika, kwa sababu yale yote mlikuwa nasikia mtakuwa mmeyaona. Tumsifu Yesu Kristo. Tukaingia kwenye mlima ya kugeuka sura, mahali Yesu alichukua Petro, Yohane na Yakobo, wakaenda mbele yao akang'ara uso. Tukasema Mungu wangu, unajua maajabu kufikia huku. Nikiwa nauliza kwa sababu tulienda, kuna jinsi walivyotengeneza barabara ile mlima mrefu fika, tulienda na gari, lakini Yesu alifikaje muda ule juu? Hata sijui, lakini ndio ya kweli. Akafanya haya yote ili athibitishe kwamba yeye ni mwana wa Mungu aliye hai. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini kitu cha ajabu nataka niwahakikishie kwamba imani yetu, tunapoongelea haya yote, imani yetu, hakuna sehemu ya matukio ya Bwana wetu Yesu Kristo ambayo unapoenda leo, wale ambao wanatunza ile sehemu ya kumbukumbu ni kanisa Katoliki mpaka leo hii. Hakuna kanisa lingine unaona, ni kanisa Katoliki. Tumsifu Yesu Kristo.
Ukifika mahali ipo kanisa sio, unaona kanisa Katoliki, mapadre wa Fransiska wapo kila sehemu, Nazareth, masisasi wetu. Hakuna mambo ya kilokole huko. Haipo kabisa. Haipo kabisa, hata kuona haipo. Yote kuangalia kwamba hata mahali Yesu alizaliwa kule Bethlehem ni kanisa Katoliki, iko chini ya altareni. Ndio wametengeneza ile pango. Mahali ile mlima wa Mizeituni ndio mahali Yesu alifundisha Baba yetu aliye mbinguni. Ndio tukakaa huko tukaendesha misa. So kila tukio watu wengi wanakuja, unajiuliza kwamba wakishaondoka watakuwa nafikiri nini kuhusu kanisa Katoliki? Kwa sababu hakuna sehemu, hata mahali Petro alikana Yesu, Mtakatifu Petro Galikanto, unapoenda huku unaona tu kanisa Katoliki. Kila kitu, kila sehemu, hata moja hakuna mahali unaona kitu kingine. Hata mahali mama wetu mpendwa alizaliwa, kila kitu imani Katoliki. So tunaposema sasa tujifunze maadili ya kiimani yetu kupitia mama wetu mpendwa, kufikia watoto wetu, hata kwa kusali, tujue kwamba tuko sahihi, tuko mahali salama. Hatuko kwenye dini ambaye kuna maswali kujua je, au unauliza kwamba hawa watumishi wa Mungu sasa kulikuwa na Katoliki. Hii sio kanisa Yesu alianzishwa akamkabidhi Petro. Tuende kwenye nyumba ya mkewe Petro kule Kapernaumu, mji wa Yesu. Unaona mahali hata unaona hata ile hekalu akija alikuja kuomba ili aje, utaona hata msingi wake ipo mpaka leo hii. Unajiuliza, Mungu ndivyo ulivyo ajabu imani yetu. Lakini nilipoanza kuongea kitu kama ilikuwa kwa sababu ya mama, jinsi walivyotembea Nazareti fika Bethlehem akiwa na ujauzito, hakulalamika, akawaza haya yote moyoni. Tumsifu Yesu Kristo. Nilikuwa nafundisha kuhusu mama wawe na uvumilivu, si ndio? Kama mama wetu mpendwa. Mjifunze umoja katika familia, kusali katika familia, kwa sababu hamna nguvu, hamna mafanikio, hamna umoja bila kusali pamoja katika familia. Na kinachokwamisha kusali pamoja katika familia ni hii, nisema ugomvi, kutosamehe. Nimesema ya kutosha. Naomba muamue leo, mwambie Mungu nisaidie. Najua mara nyingi inakuwa ngumu kweli, kwa hali ya binadamu ni mgumu. Mtu ambaye amekusudia kukumaliza, mtu ambaye amekusudia kukuua, mtu ambaye amekuchafua, mtu ambaye amefanya yote, hata mpaka mama moja, wajambazi waliingia katika familia, wakasema kila mtu, wakakaa wakalala kifundifundi, wakampa mama bunduki, muue baba au tunakuua na baba na wote, familia inaisha hapa sasa. Mama akaangalia, bora ni iwe mjane muue baba huyu, lakini ni mimi na watoto tubaki. Akachukua bunduki, kumbe hakuna risasi ndani yake, akapiga chakama, hakuna. Wakasema so ulitaka kumwesema sasa. Baba akasema mke wangu kweli unataka kuniua? Alisema hapana, mimi najua kwamba hamna risasi. Anajuaje? Alikuja pamoja nao. Ungekuwa baba huyu sasa, unajua kwamba kweli mama huyu ameshaniua, si ndio? Kumsamehe mama ni jambo jepesi, ni jambo jepesi. Lakini Yesu anasema kila mtu anayekukosea fanya nini? Umsamehe. Hata Petro akamuuliza kwamba ndugu yangu anikosea mara ngapi nimsamehe? Ni mara 7. Alisema sikuambii mara 7, lakini 7 mara, maana yake ni bila kukomo. Nimeongelea sana kuhusu hii kwa sababu najua kwamba inasababisha familia hawasa, hata sisi pia na watu na wengine na watawa na wengine. Ikiwa familia jumuiya hamna amani, hamna umoja, hamna maelewano, hamna samaha, unakuja nini kusali na mwenzako? Mtu ambaye unachuki naye unaanza kusali pamoja naye, unasema bora tu nikae kwangu msali kwa sababu huyu sio hafai. Lakini msisahau kama Bwana yeye angehesabu maovu yetu, hakuna mtu ambaye angesimama. Tumsifu Yesu Kristo. Familia inayosali pamoja itaweza kuvuka vipindi vigumu vya maisha bila kuparaganyika, kwani watatimiza mapenzi ya Mungu. Kwa sababu katika umoja wenu mnaweza mkatambua kipindi kigumu mnachokipitia, mkamwambia Mwenyezi Mungu, mkaweka mipango yenu. Mithali sura ya 16 aya ya 3 alisema mkabidhini Mwenyezi Mungu mipango yenu na kazi yenu itafanikiwa. So mnapoona kwamba mnapitia ugumu katika familia, kwa umoja wenu mnamsihi Mungu, mnamwita.
Mbona Mungu alisema ataniita nami nitamwitikia, nitamwokoa na kumtukuza. Asipofanya hivi sasa ni Mungu wa uongo, na yeye sio Mungu wa uongo, ni Mungu wa ukweli. Tumsifu Yesu Kristo. Familia inayosali wote huongelea lugha moja, lugha ya upendo. Hakuna kiburi wala majivuno, kwa sababu wanasali pamoja. Katika kusali pamoja wanaimarishwa kiimani. Familia inayosali pamoja hukosoana na kurekebishana kwenye kujenga na si kubomoa. Sawa? Baba anapomkosea mama anaomba, mke wangu naomba unisamehe. Mama anapomkosea mume wake anasema, mume wangu naomba unisamehe. Mtoto anapowakosea wazazi sema, naomba mnisamehe, nimewakosea. Mambo yanaenda. Sasa hii ni sasa kujenga, sio kubomoa. Lakini ikiwa hamna kuwa la umoja, mtu hawezi akatambua. Kutakuwa na kiburi na majivuno, na kiburi na majivuno ikitawala, familia inafilisika. Tumsifu Yesu Kristo. So familia yenye kusali pamoja hula pamoja, huongea pamoja, hucheka na kulia pamoja. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna familia ambayo ikiwa haujui mtu anaongozea mwenzake vibaya, mwenzake anapopitia magumu ndo anafurahi. Mama akisikia kwamba mume wa gari la mke mume wake ameharibika, anafurahi, sema Mungu kampiga, ataona siku hizi, atafurahia mambo mabaya yaliyotendeka na mwenzake. Wapo kweli au sio kweli? Unaona mtu tu anadasa anawazia mwenzake vibaya tu, kwa sababu hamna umoja kati yao. Lakini familia ikiwa pamoja, hata wenzako, mama akiwa na huzuni, baba anakuwa na huzuni, anajua kwamba mke wangu ni lazima nitembee naye katika hali zote. Hata watoto wangu ni lazima tuwe na lugha moja, moyo mmoja. Tunapofurahi tunafurahi pamoja, na tunapolia tunalia pamoja. Tumsifu Yesu Kristo. Familia inayosali pamoja hushirikiana na kushirikisha na mambo yote ya kifamilia. Mkiwa na sali kama tulivyolelewa, mimi ni mtoto wa mwisho katika familia. Ninakumbuka sana katika familia kuna kengele, na anayepiga ile kengele ikiwa saa 11 asubuhi ni mama. Mama anapita kila mtu anaamka. Na upande wa pili ikiwa hatuamka anaenda na maji. Upande wa pili anaenda maji baridi, akaanza kila mtu anaamka, tunaenda kusali. Baada ya kusali wanaanza kuangalia, wewe kazi yako ni kusafisha vyombo, hausafishi vyombo siku hizi, shida ni nini? Unasema anakukaribia. Wewe kazi yako ni kufagia huku. Unajua anarekebisha. Mara nyingi nisema wewe unacheza sana, haujatulia, unaenda shule kwa kuchelewa. Ninakaa tu kama mbuzi ambaye mama yake ameshikwa. Umeona? So wanakosoana kwa upendo na kurekebishana kwa upendo. Ikiwa kuna mtu ambaye maybe ikiwa baba amekuwa mkarimu sana, ama amekuwa mkali sana, tunasema sasa mama mwambie baba anatupiga sana, tumechuma machungwa bila muda wake. Sasa mbona ametupiga sana jana akatujeruhi? Sasa tunasema baba, kila mtu zile shida za familia zinaletwa. Wale ambao wanaumia wanasema, wale ambao wanatakiwa kurekebishwa, kwa sababu kuna umoja. Hii haipatikani isipokuwa kuna umoja. Hii kukosoana, kurekebishana na kujengana na kutiana nguvu ni wakati mnasali pamoja. Fikirieni hiyo. Familia inayosali pamoja husimama imara na kumsupport yote anayepata matatizo. Tunapoingia sasa kuongelea sasa kuhusu kusali rozari, nimeongelea sasa kusali kwanza. Maana yake katika kusali kwanza mmejenga umoja. Then mwishoni sasa tunasema kwamba kitakacho tusaidia sasa tuimarike katika imani kama Wakatoliki ni nini? Kuna utajiri ambazo tunazo. Tuna ibada ya misa takatifu, tuna ibada mbalimbali, tuna rozari takatifu, tuna maabudu, tuna sala kwa sala novena mbalimbali, tuna njia ya msalaba, tuna kanisa hili imejaa sana na utajiri. Sio kwamba sio mahali ambapo unakuja hata hujui unasali nini. Mtu anachagua njia anayotaka. Wengine wanasema kwamba katika familia yetu shida hizi tunafuatilia kwa njia ya kusali sala ya njia ya msalaba, familia inashika njia. Mwingine siku nyingine hapana, tunachukulia kwa njia ya huruma ya Mungu, tukaanza sala ya huruma ya Mungu. Mwingine hapana, tunasikilia shida hivi kwa ajili ya kufanya novena kwa Mama Maria ili mama atuvushe salama, msaada wa daima. Unaangalia hii Nitatatua kwa ajili ya kutembelea Yesu Ekaristi, unaenda. Hii shida tutatulia kwa ajili ya kwenda ibada ya misa takatifu, kufungu, andika misa na vena. Tuna utajiri nyingi sana katika kanisa letu. Sasa imani hii imekosekana, ndio maana inaonekana tu kanisa yetu hatuna utajiri, wakati utajiri mwingi sana. Una tatizo, kwanza unatafuta ushauri wa kiroho, unaenda kwa paroko wako, anakupa novena, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Uende kwa Yesu Ekaristi, unaenda kwa Yesu kumuona, kumlilia, kumwambia shida zako. Sasa mbona yeye ndiye aliyetualika kwamba njooni kwangu ninyi nyote mlisumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawa Ekaristi takatifu. Unaona Mkatoliki analalamika na shida, lakini kuna Ekaristi takatifu hajapata hata siku moja muda kwenda kwa Yesu kumwambie shida zake. Mwambie Yesu, mwambie kwani anaweza yote, mwambie anaweza yote, mwambie. Sasa unaenda kwa Yesu tu. Hana alipataje Samueli? Alikuwa anaenda kanisani hekaluni kuwa na sali na mlilia Mungu. Siku moja Eli akaja akamwona, mama, utaacha kunywa pombe lini? Nasema basi sijanywa pombe, ninamlilia Mwenyezi Mungu shida zangu. Mtumishi wa Mungu akambariki. Tumsifu Yesu Kristo. Alikutana nao naye wapi? Alikuja hekaluni kuwa na sali kumwabudu Yesu Kristo ili apate kuona uso wa Mungu na Mungu akamtendea. Tuna shida siku hizi sasa, Wakatoliki sasa kila mtu anataka kuombewa tu, hata kusali. Unajua ukienda mjini makaburi ya Waislamu, napenda sana kuona kilichoandikwa katika ile mlango. Inaandikwa swali kabla hujaswaliwa. Mwambie wenzako swali kabla hujaswaliwa. Mnaelewa ile Kiswahili, si ndio? Sasa swali kabla, wengine tu hawataki kusali, wanataka tu kuombewa. Sasa mbona hata bila kutaka mtu mwingine unaweza kwenda kwa Yesu Kristo, unaweza kwenda kwa mama huyu ambaye amejaa na neema, mama huyu ambaye ni mwombezi wetu mwema, mama ambaye ni mama wa huruma, mama ambaye ni mama wa kila kitu kwetu, mama basi mpendelevu, mama ambaye sasa ni bikira daima, mama mwenye usafi wa moyo, mama ambaye anajua na fahamu shida zako zote na uchungu wako wote. Unapomlilia mama huyu ni lazima akusikie. Usituache gizani kwa mwana utu. Hawezi akatuacha gizani. Sasa tunajua haya yote, lakini tunaweka pembeni imani yetu tu, tunatafuta imani ya kuombewa tu. Ndio maana hii baba alisema kwenye hotuba yake ya kwanza, niliona ile sehemu ya mwisho wakati alikuwa anatoa mfano. Ninachukia sana ninapoona tu wa Katoliki siku hizi, sijui kilicho sasa inafikia kama Paulo akiwa anaongea na Wagalatia sura ya 3 mpaka akaanza kuwatukana Wagalatia, akawaita wapumbavu, ni nani amewaloga? Imefikia wakati tunauliza waumini wetu nani amewaloga, mpaka mmesahau utajiri wa kiimani tunazo. Huku mnaenda hawana Ekaristi takatifu. Mwamposa hana Ekaristi takatifu, hawezi kuongoza misa takatifu, hana Ekaristi, hawaamini Rozari takatifu. Mtu ambaye kile ambacho unakiamini anatofautiana na wewe. Hatuko pamoja. Wacha nikwambia, tunajua kwamba tunaamini katika umoja wa waumini, lakini ama umoja wa Wakristo, lakini kuna vitu ambavyo tunakitamani na tunakiamini hawakuamini. Lazima tuwe makini. Unaenda mtu akuombee, lakini unaamini kwamba mama wetu mpendwa anaweza akakusaidia. Ukaenda, yeye hakuamini na Mama Maria. Unakuja meza misa takatifu, unaamini kwamba mkate na divai vinavyogeuzwa kuwa mwili na damu ya Yesu. Haamini hivyo. Unaamini kwamba nikimlilia Mtakatifu Padre Pio, Mtakatifu Rita wa Kasia, nikimlilia huruma ya Mungu, Mungu kanipa neema na baraka na kile ambacho nina. Haamini hivyo. Anapoamini tu, na unaamini Yesu aliyekufa msalabani, ambaye ni chanzo cha wokovu. Yesu ambaye alisema kwamba ukitaka kunifuata ujikane mwenyewe, ujitwike msalaba na kunifuata. Hawaamini katika msalaba. Ani mara nyingi umeenda kuombewa, umevaa rozari, wanakuambia vua rozari, unaabudu sanamu kwa aibu, unavua rozari takatifu. Nani ametuloga wa Kristo? Nani ametuloga? Hata mpaka siku hizi.
Tumeona kinacho uhalifu unavyoendelea katika kanisa mbalimbali mpaka sasa tunaweka walinzi. Mara nyingi wanaenda kuvunja madhabahuni, wanataka kununua furaha yangu. Hakuna sehemu yoyote, haijawahi kutokea kuna sehemu uharibifu kwa kanisa takatifu, kanisa takatifu walikufuru bila wahusika kukamatwa, haijawahi kutokea. Wanakamatwa, wanakubali na wanajua nguvu tunazo, hata hawataki kutambua, wanataka usije ukaamini. Ndio maana hata kilichotokea Moshi miaka juzi, wale ambao walikufa, unaona wale ambao wamevaa rozari takatifu wakikanyaga mafuta. Mbona sisi hatukanyaga mafuta, tunapaka mafuta? Na visakramenti vya kanisa Katoliki vinapewa, haviuzwi. Unabatizwa na padre, unapokea kanisa takatifu kutoka padre, unaimarishwa na askofu ambaye ni padre, ndoa takatifu unafungishwa na padre, sakramenti kanisa kitubio. Sasa ndio mna shida. Sakramenti zote unapokea, unapewa, unafurahi. Ya kanisa takatifu ya kitubio sasa ndio sasa unakupoteza kwamba usiende kwa binadamu mwenzako, unaweza ukaongea na Mungu. Mungu atakuja kukubatiza. Mungu atakuja kuweka mkono juu yako ili upate kuimarishwa katika kipaimara. Mungu atatengeneza kanisa takatifu akakupa. Huduma hizi zote hivi sakramenti ya kanisa vimekabidhiwa kwa ajili ya uhudumu wa hawa ambao Mungu amewachagua bila mastahili yao, akawaambia fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Tumsifu Yesu Kristo. Ikiwa hamna shida, unaenda jaza form, unaomba mtoto abatizwe, unaomba wewe ubatizwe, urudie sakramenti, unaenda kuomba upewe, na hii ni sakramenti na kitubio ni sakramenti. Sasa huwezi ukajihudumia, hata padre hawezi akajihudumia katika sakramenti ya kitubio. Hata sakramenti mpaka wagonjwa ni lazima ahudumiwe na mwenzi. Sakramenti hii inahudumiwa, unapewa, sio mtu kujipatia. Mbona siku hizi sasa, kwa sababu ya tuna tanga tanga wanapotosha imani yetu, kwa sababu kila ambacho tunakiamini ni tofauti na wanachokiamini. Nataka hii ushike leo, itakusaidia. Huyu ambaye anaenda sasa aniombee, je, anaamini na kile ambacho ninakiamini? Haamini. Lakini unaenda kwake, maana yake kuna mchanganyiko sasa wa imani, kutakuwa na vurugu. Tunachofundisha hapa ni tofauti wanachofundisha. Hawezi ukafundisha kwamba upeleke mzigo wako kwa Yesu, umbebe msalaba wako. Wanasema kwamba hamna, Yesu ameshakufa msalabani, sasa hauhitaji kubeba msalaba tena, msalaba ni hapana. Sasa wakati tunajua kwamba silaha yangu msalaba, silaha yangu msalaba, silaha yangu msalaba katika mateso yote. Haijabadilika mafundisho haya. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba kama nilivyosema, tusije tukawa naongea kama Mtakatifu Paulo kwa Wagalatia kusema nani ametuloga mpaka akawaita wapumbavu. Hatutatumia maneno haya. Tunawasihi mrudie na mketi chini, mtulie katika imani. Wewe Mkristo, tulia, uko mahali salama. Tatizo ni hatuna imani, na yote yanawezekana kwa imani. Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani. Wafu watafufuka kwa imani, yote yawezekana kwa imani. Wokovu tutapata kwa imani, yote yawezekana ya imani. Mbinguni tutafika kwa imani, yote yawezekana kwa imani. Wapendwa, yote yatawezekana kwa imani. Tuishi imani yetu kama Wakristo wa Katoliki, tusisahau tulipotoka. Wengi wanasahau haraka sana. Tusisahau tulipotoka, tuko mahali salama. Tumsifu Yesu Kristo. So kama mmojawapo wa sala ambayo ina nguvu inayotusaidia ni kusali sala ya Rozari Takatifu, ambayo kwayo kupitia msaada wa mama wetu mpendwa tunapata neema, tunajaliwa kila ambacho tunakipata, kwa sababu ni njia rahisi. Ni kama ninaenda Dar es Salaam, unaenda Dar es Salaam.
Ndege, huyu anapanda basi, huyu anaenda na pikipiki, wote watafika. Wa ndege baada ya masaa 2 amefika, si ndio? Mtu wa basi baada ya masaa 22 asubuhi anafika, si ndio? Wa pikipiki wiki 2. Sasa kuna hatari sana yule wa gari, inawezekana hatafika mapema, gari inaharibika, inapata pancha, atasimamishwa na maaskari na vitu mbalimbali, ukaguzi. Hakuna ukaguzi pa ndege. Unapomaliza hapa unatoa Dar es Salaam. Mtukufu Yesu Kristo. So kusali rozari takatifu ni kama unaenda mbinguni ukapaa ndege, masaa 2 umeshafika ukatulia. Tumsifu Yesu Kristo. And una uthibitisho kwamba unafika salama, iliyoheshimiwa, njia iliyowekwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe na mama wetu mpendwa, ndio njia hii, kwa sababu anajua sisi ni watoto wake na amesafisha ile njia, na njia hii anatuambia kwamba tusali rozari. Rozari ni sala ambaye kupitia mama wetu mpendwa tunapata maombezi yake na tunajaliwa kile ambacho tunakitaka. Sisi wana wa dunia tukumbuke maneno aliyosema Bikira Maria alipowatokea watoto wa Fatima, Lucia, Francis na Jacinta. Alisema tusali, tusali rozari, tupate amani. Na tuwaombe wale wakosefu wasio na mwombezi na wasiomwamini Yesu Mwokozi, wamuamini ili waokoke. So mama huyu yeye mwenyewe akatushauri mimi na wewe kwamba tusali rozari. Cha kwanza hii alisema katika mji wa Fatima mwaka 1917. Alisema tunasali rozari ili tupate amani duniani kote. Papa Pio wa 12 alisema tusali rozari kulinda amani katika familia. Kulinda, unajua inawezekana kuna amani katika familia lakini haijalindwa. Ikiwa amani katika familia haijalindwa, inavurugika, inaweza ikashambuliwa, inakosekana. Tumsifu Yesu Kristo. So pale ambapo unasali rozari sasa unalinda ile amani inayotawala katika familia, iwe amani imara na familia itastawi. Tumsifu Yesu Kristo. Tunasali rozari kama Baba Leo wa 23 anatuambia kwamba tunasali rozari iwe njia iliyo tayari na rahisi ya kulinda amani. Unajua Pius wa 10 alisema tulinde amani, lakini sema iwe sasa njia rahisi zaidi kulinda amani. Padre Peyton ambaye alikuwa mpendwa sana wa mama wetu mpendwa, katika ufunuo aliopata kwa mama wetu mpendwa, akasema tusali rozari inakututia moyo wakati wa shida, wakati wa majaribu. Tumsifu Yesu Kristo. Wakati wa shida maombezi yetu ni Maria, wakati wa mashaka mwombezi wetu ni Mama Maria. Niseme nini basi juu yetu ni Mama Maria, mama mpendelevu, mama mwenye rehema. Niseme nini basi juu ye Maria, mama mpendelevu, mama mwenye rehema. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa tukiendelea, kuna Askofu Hugh Boy alisema tukisali rosari kila siku tunapata ulinzi wa mwisho. Papa Leo wa 23 tena ikasema kwamba njia iliyo tayari na rahisi ya kulinda imani ni pia njia ya hii kusali rosari. Pia Papa Pio wa 12 ikasema inaponya maovu yetu ya kila siku. Tumsifu Yesu Kristo. Inaponya maovu yetu ya kila siku. Wale ambao hawajui umuhimu baraka katika kusali rosari takatifu, anza leo, jaribu sasa, utaona kwamba majeraha ya kila siku yanafezika, Yanatoweka kwa sababu unasali rozari yako kila siku. Papa Yohane wa 23 akasema ni njia ya kufikia ukamilifu wa Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Marshal Foch alikuwa jemadari mkuu katika vita ya kwanza ya dunia. Alisema kwa ajili ya mafanikio katika maisha ya wito ulioitiwa ni lazima usali rozari. Wengi watoto wengine tu, wasichana wengi, vijana wengi wanahangaika kuhusu wito wao, hawajui wameitwa kufanya nini. Lakini sasa baba huyu anashauri kwamba unaposali rozari yako unaweza ukajua wito wako kirahisi, kwa sababu mama atakuonyesha, atakuongoza na atakulinda. Utafikia ndoto na wito wako. Tumsifu Yesu Kristo. Papa Pio wa tisa alisema ni njia ya kujipatia neema kutoka kwa Mungu. Njia ya kupata neema kutoka kwa Mungu. Maana yake tunapokusanyika tunasali rozari, na mwezi huu sasa tumezindua ni mwezi wa rozari, si ndio? Nilimwambia waumini wangu, si ni mwezi wa neema, mwezi wa baraka. Neema hiyo, neema hiyo hiyo imeenea. Neema hiyo, neema hiyo hiyo imeenea. Neema hiyo hiyo, neema imefunuliwa. Neema kutoka mbinguni kwa Baba imeenea. Ni mwezi wa neema kwa sababu ni mwezi tunamheshimu mama aliyejaa na neema. Kwa maombezi yake atatufungulia neema. Tumsifu Yesu Kristo. Na kwa neema hiyo tutapata baraka na ulinzi wa Mungu, na mwisho tutafika mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. So tujitahidi sana. Na Baba Papa Yohane Paulo wa Pili akasema kwamba kusali rozari kila siku ni kwa ajili ya utii kwa mama wa Mungu, malkia wa rozari takatifu. Tunaposali rozari tutakuwa na utii. Maana yake mama akasema, mama alisema tusali rozari tupate amani, tusali rozari kwa ajili ya kulinda amani, tusali rozari kupata wokovu, tusali rozari kwa ajili ya waumini wote wale ambao wamedhoofika. Tukiwa na sali rozari hii tutakuwa na heshima na utii kwa mama huyu. Tumsifu Yesu Kristo. Na rozari sasa ni silaha sana. Sijawahi kuona mtu ambaye unajua ubora wake. Kusali rozari ni njia ya kuwa na ibada maalum kwa mama wetu mpenda kumheshimu. Hakuna, uulize, ninasema hii hadharani na ninyi mnajua, hakuna mtakatifu katika kanisa takatifu ambaye ametangazwa bila kuwa na ibada na heshima kwa mama wetu mpendwa. Tumsifu Yesu Kristo. So njia rahisi sana kupata utakatifu wa kutangaza kuwa mtu takatifu ni lazima upitie kwa mama wetu mpendwa kusali rozari, ili ujaliwe neema, ujaliwe ulinzi, ujaliwe baraka. Hata mateso yake yote yanapunguzwa kwa sababu umejaliwa neema kuistahimili yote unayoyapitia. Tumsifu Yesu Kristo. Baba mtakatifu wote, watakatifu wote wanapenda mama wetu mpendwa, kwa sababu wanajua kwamba mama huyo ndio kila kitu. Mama wa kanisa, mama wa wokovu, mama wa sisi sote wakosefu, mama ambaye amejaa na huruma na neema, mama ambaye basi hata ingekuwa tu divai ya maisha yameisha, ana neno kwa ajili yetu. Fanyeni lolote mtakalo ambiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Maombezi yako Maria kwa mwanao yanipatia faraja siku zote. Maombezi yako Maria kwa mwanao yanipatie faraja siku zote. Msifu Yesu Kristo. Na kusali rozari takatifu ni njia rahisi ya kushinda yule mwovu Ibilisi, kwa sababu tunamfungulia mlango, anaingia, anatucheza cheza, anavurugu maisha ya watu. Leo anaumwa kichwa, kesho moyo, kesho kutwa sukari, kesho kichwa figo, kesho mtasi, ugonjwa ukiwa na kucheza. Ikiwa una ibada ya kweli kwa mama Ni mama wa mwombezi yetu, atakusimamia, atakupatia faraja, anakupatia maisha mazuri ya kiroho na kimwili. Anakusimamia kwa sababu anajua, anafahamu shida zako zote kama mama. Ikiwa mama hakuna kitu ndani ya maisha ya mtoto mama hajui, hata alama yoyote mama anasoma. Sasa mama wetu mpende ya kwake itakuwa tofauti. Hata kile ambacho hujapata kukijua mama ameshajua unapoelekea. Mwanangu anahitaji ulinzi, mwanangu anahitaji faraja. Ukiangalia watu wengi ambao wana ibada maalum kwa Mama Maria bila aibu. Kuna wale ambao ni wa aibu, wanapoona tu wengine sasa wadhehebu mwingine wakiongelea tu kwa kudharau, sasa unaabudu Maria. Hatumwabudu Mama Maria, tunamheshimu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunamheshimu kwa sababu ni mama ya Mwokozi wetu na aliheshimiwa na Mwenyezi Mungu. Unaogopa hata wengine hata kuvaa rozari wanaogopa. Kuvaa rozari wanaogopa. Lakini sitaki tuwe wavaaji wa rozari, tuwe wavaaji na watu ambao wanasali rozari pia, kwa sababu kuna wale ambao wataalamu wanavaa lakini hawajui cha kusali. Tumsifu Yesu Kristo. Wako wengi. So unapovaa sali upate neema na baraka na mafanikio katika kazi yako. Tumsifu Yesu Kristo. Tusali rozari kwa sababu kupitia rozari takatifu tunamheshimu Mungu, tunatambua matendo makuu Mungu alifanya, na pia matendo yote mafumbo ya rozari takatifu yanaongelea kuhusu maisha ya Yesu kupitia mipango ya Mwenyezi Mungu kwa ajili yake, jinsi alivyotangazwa kwamba yeye atakuwa mwana wa Mungu, jinsi alivyomzaa Yesu, jinsi Yesu alivyofanya kazi yake, jinsi Roho Mtakatifu alivyoshuka, jinsi Yesu angalia maisha yote ya Yesu, haya yote mafumbo yote yanasumuliwa, yanajulikana, yanaonekana katika kusali rozari takatifu, sala yenye nguvu sana. Naomba tujitahidi sana tuwe ibada, hasa siku hizi. Nimehimiza waumini wangu tujitahidi sana kama familia, kila usiku kabla hamjalala. Kuna wale ambao wanaona tu dhambi fulani, wamejitahidi sana, wameungama mpaka wamechoka, dhambi inarudia rudia. Hata unapokuja paroko anajua unaungama nini. Unapokuja tu ameshajua, ameandaa malipizi kukusubiri. Kabla ujue, anapokuja ni kama tepo una ta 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 ile ile, sema sawa. Maana yake mtu huyu ni kama mtu ambaye amekubali kushindwa. Anza sasa kuomba mama. Mama, naomba nitoke na dhambi hii. Mama, naomba. Unamlilia mama. Tuna novena nyingi inayomhusu mama. Kuna Bikira Maria wa msaada daima. Kuna ile mfungwa wa mafungo. Haya, unasali, unamlilia mama, mwambie mama. Unaambia mama, mama huyu hajawahi kuangusha wale ambao wanamlilia. Mama huyu ni mama ambaye ni mama mwenye nguvu. Pale ambapo unamwita, unajua mara nyingi kuna kitu filosofia fulani nilikuwa tu nimetunza, nilikuwa nasema mama akimwambia Yesu ni lazima Yesu afanye alichoambiwa na mama yake. Yesu akikataa, Yesu atakuwa ametenda dhambi kwa kutotii mama. Tumsifu Yesu Kristo. Na hawezi akatenda dhambi ya kutotii mama yake. Ni lazima msikilize mama na atende kile ambacho mama anamwambia. Mama akileta shida zako kuleta kwa mwanaye, jua kwamba shida zako zimeisha kwa sababu imefika kwa mama. Nani kama mama? Tumsifu Yesu Kristo. So tujitahidi sana. Lakini mara nyingi mama huyu kama hatutambui, wengine wanasema ni bahasha. Mama yetu sio bahasha. Mama ni zaidi ya bahasha. Wanasema ni bahasha kwa sababu yeye ndiye, ndani yake imehifadhiwa Mwokozi alipomleta. Hapana, mama huyu ni zaidi ya haya yote, kwa sababu mama huyu unasema kwamba kwa Kilatini sema co-mediatrice, ni mtawala pamoja na mtoto wake. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu alimsindikiza katika mateso yake mpaka mwisho, hakumwacha. Hakuna mahali tumesikia mama alimwacha Yesu, na Yesu hajasahau. Kituo cha nne, Yesu anakutana na mama wote wawili wakajazwa na uchungu kubwa. Inawezekana mama amenong'oneza, sasa mwanangu, bebe msalaba huu mpaka mwisho. Chini ya msalaba kutakuwa na utukufu, kwa sababu mama anajua kwamba huyu atakuwa wa kuanguka na kuinuka kwa watu wote katika taifa la Israeli. Tumsifu Yesu Kristo. Mama hakukimbia, hakuwa analia lia, alijifariji, akamsindikiza mpake chini ya msalaba.
Ambapo Yesu alimwangalia, mwana tazama mama yako, mama tazama mwana wako. Inaashiria mahali ambapo Yesu alitukabidhi kwa mama. Alijua kwamba hatuwezi kufanya chochote bila msaada wa mama. Akasema, mama tazama mwanao, mwanao tazama mama yako, imetimia. Tumsifu Yesu Kristo. Akatukabidhi mama. Inakuwaje umekabidhiwa kwa mama leo unaacha mama yule ambaye umekabidhiwa? Ndio wengi wanafanya ndio wanaingia kwenye shida. Jua hilo leo ikiwa hujui. Tazama mama yako, mama tazama mwanao, kuna makabidhiano. Tumsifu Yesu Kristo. Na yule Yohana anatuwakilisha kama watoto wa mama kwamba mama tumekabidhiwa. Inakuwaje umekabidhiwa chini ya uongozi wa mama, juu ya maombezi ya mama, lakini mama huyu humfahamu, hujamshirikisha shida zako zote, umemweka pembeni wakati mtu umemkabidhiwa ili akutunze, ili akuongoze, unamweka pembeni, utakuwa hujajitendea haki. So tumekabidhiwa na Yesu kwa mama, tumtunze mama huyu, tumheshimu, tuonyeshe kwamba mama huyu ni mama wetu, yani mama wetu mpendwa, na mama huyu hawezi akatusahau. Na njia ya kuwa na imara kufanya haya yote ni kumfuatilia mama huyu, kushikamana naye, kusali rozari yetu takatifu, na mama yetu huyu hawezi akatuacha. Tumsifu Yesu Kristo. Mwishoni tuwe na imani imara katika imani yetu kama Wakatoliki, kwa sababu tunamwamini kwamba mama anatusaidia. Usije ukasahau imani katika kusali rozari, imani katika msalaba, imani katika Ekaristi Takatifu, imani katika watakatifu wote. Haya tuna imani katika haya yote, lakini imani tuna haya yote vitu vya imani yetu ya kikanisa ambavyo ni vya utajiri kwetu. Tusizembea na tusiweka pembeni, na tusiwe watu wa imani wakati wa fulani. Hapana, wengine wako kama hivyo. Muda wa hija sasa, wamesikia kuna hija, wameamka, wanashiriki hija, baadaye wanarudi. Muda wa Kwaresima wanaanza tena, baadaye wanarudi. Muda wa majilio wanaanza, muda wa novena fulani, muda wa sherehe sikukuu fulani. Hapana, kwa sababu imani ya siku moja hiyo siyo imani. Naomba mwe na jibu. Hiyo siyo imani. Imani wakati wa hija, hiyo siyo imani. Imani muda wa Kwaresima, hiyo siyo imani. Imani wakati wa mahangaiko yako, hiyo siyo imani. Imani wakati wa shida, hiyo siyo imani. Imani wakati wa Pasaka, hiyo siyo imani. Imani unapojipendekeza kwa paroko, hiyo siyo imani. Imani unapona viongozi ukachangamka, hiyo siyo imani. Imani wakati unaumwa, hiyo siyo imani. Imani kwa sababu unatafuta uponyaji, hiyo siyo imani. Imani ya mwezi mmoja, hiyo siyo imani. Imani ya mwaka mmoja, hiyo siyo imani. Imani kwa sababu umekuwa mzee, hiyo siyo imani. Imani kwa sababu unatafuta mchumba, hiyo siyo imani. Imani kwa sababu unatafuta kazi, hiyo siyo imani. Lakini imani ya siku zote, hiyo ndiyo imani. Mwenyezi Mungu awabariki. Tunaingia katika sala mfupi katika maisha yetu. Mwambie Mungu asante kwa neno lake. Katika Injili ya Mathayo sura ya 13 tulisikia habari za mpanzi alienda kupanda mbegu, ambaye ni mfano wa neno la Mungu.
Na ulishaji wake. Kuna neno lililo anguka barabarani zikaliwa na ndege za angani mara moja tu. Kuna zile zilianguka kwenye mwiba, haikuweza kupata malisho, zikakauka na kufa. Kuna zile zilianguka kwenye mwamba na kuna zile ambazo zilianguka kwenye udongo mzuri, zikazaa zikamea. Tuombe Mwenyezi Mungu na neno lake ambalo tumesikia leo liwe neno ambalo limeangukia kwenye udongo mzuri, ipate kuzaa matunda katika maisha yetu na tuwe mwanga wa mataifa. Neno hili lisiishie kwetu leo, tuende sasa kuwa watangazi ya neno hii la Mungu. Kwa neno lote ambalo linahubiriwa hapa Kawekamo kipindi hiki liwe neno la kuleta mabadiliko katika imani yetu, imani ya Kikatoliki, lizae matunda kwenye familia zetu, kwa watoto wetu na waumini wetu ambao hawajielewa, wale ambao ni imani tu wakati fulani, imani kwa sababu mimi ni Mkatoliki, hajui kinachoendelea, ili Mwenyezi Mungu apate kuwagusa kipindi hiki cha hija, iwe kipindi cha kukutana na Mwenyezi Mungu na Mungu atende kama alivyokusudia katika maisha yetu. Maombi yangu yafikie mbele zako e Bwana, usikie
Upelele wangu
shauri langu. Maombi yangu fikie mbele zako e Bwana, utegee sikio lako. Baba, maombi yetu yapate kibali mbele zako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tunakimbilia ulinzi wako.
Mtakatifu wa Mungu, usinyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote katika hatarini. Ee Bikira mtukufu na mwenye baraka.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Sijajitambulisha, si ndio?
Ndio.
Kwa majina naitwa Father Chukwuemeka. Chukwuemeka maana yake shukuru Mungu. Chukwu ni Mungu, Emeka ni shukuru. Chukwuemeka Ngozi, Ngozi ni baraka. Chukwuemeka Ngozi Anyanwu, Anyanwu ni nyota ya asubuhi. So Chukwuemeka Ngozi Anyanwu. Ninafanya utume wangu jimbo la Musoma, parokia ya Nyamiongo. Mimi ni paroko wa Baba Askofu wa Musoma, ni muamini wangu kwa sababu tunaishi maeneo moja. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa muda mwingi nimekuwa pamoja nanyi katika hija hii nikiwa paroko wa parokia ya Buzuruga takriban ya miaka 5 na miezi 8. Lakini tangu mwaka jana, mwezi huu sasa itakuwa mwaka mmoja nimeacha, nipo huku, lakini bado tuko pamoja na mambo yote ninapoitwa ninaitikia. Hata wiki iliyopita nilikuwa pia Mwanza hapa parokia ya Busweru kwenye kongamano la Wakarismatic. Leo niko kwenye hija ya Bikira Maria. Makofi kwa Mwenyezi Mungu. So ninapenda sana ile kauli ya Mtakatifu Paulo, alisema muwe kila kitu kwa watu wote. Muwe kila kitu kwa watu wote. Hii ndio ushauri wa Mtakatifu Paulo. So tunasaidia kanisa watu mbalimbali, hasa waumini wetu, ili popote ulipo ukajisikie kwamba Mungu ni yule yule jana na hata leo na habadiliki. Mungu awabariki.
Amina.